KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Ebana, mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu kwenye show nambari 1 mashabiki Kigoma na Nyarugusu Sports Zone. Mimi ni Filson Munasi el Profesa Mosi. Unavyoweza kuona staff yangu imekamilika kabisa. Yaani leo kazi tunayo, majini yatatimwa vyema kabisa. Upande wangu wa kushoto tuna Venus, mchambuzi hatari sana, mahiri katika kazi yake ya uchambuzi, lakini usimsahau Ruben, mtemaji madini hatari sana, kijana haswa. Leo bana kwenye Sport Zone tuna mengi sana leo kwenye weekend zetu, aidha kwenye michezo yetu hapa nyumbani. Kuna mechi zilizotamatika. JHM Bilombe bingwa mara 15 hapa nyumbani amekula chuma 1-0 kwenye uwanja wa Bajuma Stadium dhidi ya wekundu wa Msimbazi wa zone ya 4. Lakini bana kuna joto la mabarua nyingi sana katika shirikisho la Abbé Mayele Kinwa, bado hasijakoma. Diwani yuko hapo hapo ameagiza barua yake. Ameanguka muda mrefu lakini barua bado ipo katika shirikisho la Abbé Mayele Kinwa. Lakini Otro Asko pia ameagiza barua yake, inatakiwa pia isikilizwe hapo. Lakini leo pia kuna kikao kingine kule shirikisho la kuomba kwamba uongozi ambao unatawala kwa muda huu hapa Nyarugusu usitishe kwanza uongozi wao na kuingia watu wengine ili mambo ya mpira yaende kisahihi. Lakini usisahau mechi ya jana, mechi dume wekundu wa Msimbazi dhidi ya mashabiki wengi sana. Sasa timu yenye mashabiki wengi Dragon Mauzo kilipigwa pale Sevu Stadium 1-1 dakika 90, lakini mikojo ya penalty kana maamuzi sahihi nani wa kuvuka. E bana, leo pia kuna mchezo mwingine hatari sana, mchezo mkubwa, Club United akikipiga na walinzi wa maji Regideso siku ya leo kutamatisha robo finali ili kuingia kwenye nusu finali. Yote mazuri tutayapata kwenye hii hapa kipindi cha Sport Zone. Bana, kaa hapo hapo maana mazuri yapo kwa ajili yako kutoka hapa KASACO Media. Jamani, karibuni.
Sasa tushakaribia.
Venus, kwa muda hatuko na wewe kabisa kwenye Sport Zone.
Asante sana. Majukumu
Majukumu yalikuwa mengi sana.
ya kifamilia yani yanabana.
Naam. Tuanzie kwa mechi ya JHM Bilombe na SD Sport. Kwanza nikichambua kwa uchache sana, ukiangalia rekodi ya SD Sport na JHM Bilombe, na uhakika SD amemshinda rekodi ya mechi moja. Kama sijakosea, ya amemshinda mechi moja.
Hiyo ni kweli.
Tutoke sasa kwenye rekodi tuingie kwenye uhalisia. Dakika 90 kwenye uwanja wa Bajuma Stadium. Venus, kwa uchache.
Mimi niseme tu kwamba tuwapongeze kwanza vijana wa SD Sport kwa kazi ambayo walikwenda kuifanya.
Okay, pongezi sana. Yes.
Nafikiri ya kwamba JH ni haki yao kuanguka, maana walicheza kwanza chini ya kiwango, lakini pia mchezaji ambao alikuwa akimtegemea sana katikati mwa uwanja Jean Kaula hakuonyesha kiwango ambacho kinakwenda kutakiwa, bali alikwenda kuzimwa na viungo wa timu ya SD Sport.
Wow. Alizimwa. Yeah.
Na ndio kwa maana nasema kwamba SD Sport wanastahili kupewa ushindi na pongezi sana.
Pongezi sana. Brother Ruben, mechi ya Baba Juma Stadium dakika 90 zilitamatika huku bingwa mara 15 nyumbani hapa akidharulika mbele ya bingwa mara tatu, mara mbili SD Sport. Kwa uchache sana, hebu chambua hiyo mechi, ilikuwa mechi aina gani kwa upande wako?
Mechi bwana ilichezwa lakini ilikuwa chini ya viwango tulivyoangalia, kwa sababu watu walivyokuwa wanaitazamia kwamba itakuwa na amsha amsha, lakini ilikuwa imepoa kwa sababu kwamba mpira ulichezwa kati au kuchezwa kwenye ligne de but, na maana hawakushambuliana sana, kwa sababu kwamba ni kama vile walikuwa wanaogopana vile.
Yeah. Oh.
So kwamba na hilo bwana limesababishwa na nini hasa? Kwanza tuende kwenye timu ya GHM Bilombe kwamba upangaji kwanza wa listi ya kocha ulikuwa ni mbovu sana, kwa sababu kwamba mechi kama ile hauwezi ukamwanzisha au ukamweka Heritier nje, kwa sababu kwamba tunavyoangalia mchezaji wa Heritier na jamaa Giroud ni wachezaji hatari sana pale mbele.
Yeah. Okay. Giroud, yeah.
Ina maana pale mbele angeweka Giroud, aweke Heritier pamoja na Richards na Rika, yaani ilikuwa ni mashambulizi mazuri sana pale mbele.
Yeah. Ilikuwa mtikisiko mzuri sana. Yeah.
Hebu ukiangalia kwamba kuna mchezaji wao ambaye ameumia mapema sana ambaye alikuwa anavalia namba 7 wa mchezaji wa timu ya Bilombe,
Yeah, Bilombe.
Jamaa kanunuliwa miracle.
Ametoka Miracle, yes.
nani anaitwa Richard.
Richard, yeah.
Jamaa yule alikuwa anaweka hati hati beki ya SD Sports.
Yeah, SD Sport, yeah.
Ina maana kipara pale alikuwa hapandi tena.
Wana mani kazi ilikuwa nzito.
Yaani baada ya jamaa kupata jeraha pale, yani SD walipumua na ndo wakashindwa sasa kuongeza nguvu, kwa sababu ukosefu wa Kabwe pale ulionekana umuhimu wa Kabwe uwanjani.
Walipumua, ya. Mashambulizi yakawa madogo.
Na tukiangalia mchezaji Bwaja tukumuona kama tulivyokuwa tunamtazamia, ni mchezaji ambaye alikuwa yuko kwenye chini ya viwango.
Yeah. Ndio.
Ndio maana tumeona sababu aliyoifanya kipindi cha pili kwenye dakika ya 30 hivi, na maana kwenye dakika 80 hivi, Tuliona gisi mchezo ulibadilika kwa sababu kwamba baada ya kuingia Riche Giroud naye akakaza pale, yule dogo pale ambaye kwa anavalia namba ngapi yule, walisaidiana sana pale na Yamale.
Ulichange, yes. Yeah. Yeah.
Tukaona pale SD na wenyewe wakaanza kuwahaha, na maana aliacha wachezaji wazuri nje kwa muda mrefu, sio kwamba angewachezesha wale wabovu mapema afu wale wengine madogo wakaja wakamalizia, labda matokeo yangebadilika.
Yeah.
So tugusie golikipa pia. Golikipa wao na wenyewe bwana wa GH1 Bilombe ambaye tulikuwa tunamzoea hakuwa uwanjani kwa sababu ya jeraha.
Irankunda kama Irankunda, yeah.
Irankunda au kulikuja mwingine pale, goli waliopigwa bwana ilikuwa halali, lakini kutokana na uzembe wa mabeki walishindwa kugusa.
Kuja mwingine alale. Zemba mabeki ndo sababu kubwa, wakapigwa goli na Dieudonné.
Yes.
Tuangalie hasara iliyowakuta GHM Bilombe kwenye mechi yao na SD Sport. Unahisi madhara yalitokea wapi mpaka wakawa wameruhusu bao moja na mechi ikatamatika hivyo?
Mimi niseme tu kwamba ASD walikuwa vizuri kwa upande wa ushambuliaji, na GH1 utakumbuka kwamba mabeki wake walikuwa kama wazito, afu walicheza kwa kushindwa kujiamini.
GHM wazito.
Sasa makosa madogo, unaweza ukafanya makosa madogo mwenzako akayatumia na akakwenda kukuadhibu. Na ndio kwa maana unakuta kwamba GH inabidi kwanza wakae chini, wajifikirie, wafanye uhamisho ambao utakwenda kuwasaidia.
Okay. Ndio.
Maana utakumbuka ya kwamba mwanzo wa ligi mpaka mwisho wachezaji ambao wanaingia uwanjani ni wale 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 wale. Lazima wachezaji na wao waweze kwenda kuchoka.
Yeah.
Mfano ukimchukua Jean Kaula, amecheza mashindano yote mazima.
Yote.
Lazima na mwili, lazima achoke.
Yes.
Na ndio kwa maana amecheza mpira, amecheza chini ya kiwango. Alitakia kuondolewa takriban dakika 30 za kipindi cha kwanza.
Ndio.
Maana alikuwa akipoteza mipira, alikuwa anapiga pasi fupi ambazo hazizai matunda. Lakini pia utakumbuka tu ya kwamba kwa upande wa goalkeeper kama gisi Ruben amekwenda kuzungumzia, goalkeeper naye alikuwa chini ya kiwango.
Yeah. Chini kiwango, yes.
Na ndio kwa maana utakumbuka kwamba Waswahili walisema kwamba goalkeeper wa pili kweli ni goalkeeper, lakini ukiwekwa kuwa wa pili, wewe ni wa pili.
Na wa pili tuna maana kuna mapungufu fulani
Lakini
Hiyo ni kweli.
yanayotokea.
mechi ya jana ya RM aliingia wa pili, alionyesha kiwango kizuri kuliko hata wa kwanza. Brother Ruben, hebu tuambie kwa kina sana, unahisi SD Sport alikuwa bora wapi mpaka apate ushindi wa mechi ile?
SD bwana, kwanza beki yake ilikuwa makini sana wakina Kipara, na pia kuna mchezaji Pirlo alikuwa yuko makini sana pale katikati na katikati kwao.
Okay. Wakina Kipara wana maana. Yeah. Ndio.
Ni mchezaji aliyefunga Dieudonne, ni kwamba kosa kosa huwa zipo nyingi, lakini siku ile bwana alionekana kung'aa baada ya beki ya Bilombe kukosa kuwa makini sana.
Ndio kwenye unajua ukimfuatilia kwa makini mchezaji yule Dieudonné ni mchezaji ambaye kwa umakini wa mpira aweza kusema kuzuia, hayuko fresh sana, lakini mechi ngumu kama zile kuzifunga hivyo yuko sana Dieudonné.
Unaona? Yes. Yes. Ina maana beki ya Bilombe ndo ilionekana kuwa nzembe na nzito sana mpaka yeye kupata nafasi.
Ya. Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo kwamba wachezaji walijituma sana. Kwa maana jua kuna mara nyingi sana SD bwana walikuwa na dakika 5 za mwanzo tu Jeasha ishamaliza kazi.
Yeah.
Nilivyoona tu dakika za mwanzo zile zimeisha, kama nilivyokuambia katika utabiri bwana, kipato changu cha mwisho kabisa nampa SD.
SD Sport, yeah.
Na SD kweli walifanya kama nilivyosema.
Ali utabiri ulitiki.
Ina maana tulicheki kikosi cha Bilombe nikaona kwamba ishakuwa wazee ndo wanafanya kazi. Kwa na hawataki kutumia vijana.
Ulichungulia na binocular kwa mbali sana ukapata ushindi.
Yes. So kwamba waendelee kutumia vijana ili kwamba timu iwe nguvu, sio kuendelea kutumia wale wazee wazee, kwa sababu wazee saa hizi washachoka mwanangu.
Yes. Okay, washachoka. Kwa uchache sana brother Binafsi, tutamatishe hili. GHM Bilombe anatakiwa akosoe wapi na wapi ili tumuone bora katika ligi ijayo, kwa sababu takriban ligi kadhaa hapa zilizopungua 5 aidha 6 GHM Bilombe hayupo kwenye ubora ambao ni tunamzoea kwa mara yote hapa Kambi Nyarugusu. Unahisi anaweza kagusa wapi na wapi ili awe bora kabisa?
Mimi niseme kwamba staff yao ya ushambuliaji inabidi waangalie kwanza kwa upande wa ushambuliaji, maana kwa upande wa ushambuliaji wana wachezaji wakongwe zaidi, inabidi watafute vijana.
Ushambuliaji. Yes. Yeah. Okay.
Lakini pia staff ya kiungo cha kati inabidi watafute takriban wachezaji wawili au watatu ambao wanaweza wakakuwa pale kwa ajili huenda Jean Kaula anaweza kaumia, kukaingizwa mwingine ambao kijana ambao bado damu bado zinachangamka akazibe ile nafasi.
Chakati ya watatu. Bado changa. Okay.
Lakini pia Nasri na yuko pale, inabidi apate awe naingia kipindi cha pili. Maana anaweza mkongwe yule anaweza kaanza mechi lakini asimalize mechi.
Kongwe. Maliza
Aiza akaanza nje afu akaingia kipindi cha pili ili kwa aweze kwenda kufanya ile kazi ambayo inakwenda kutakiwa.
kipindi cha pili.
Kwa hiyo kwa upande wa mabeki naona kwamba wana mabeki ambao wako makini sana.
Asante sana. GHM Bilombe ni kodi hiyo, mshikilie ili muwe fresh kwenye ligi ijayo.
Kuna lingine la kuongezea hapo, niongezee tu kidogo kwa kina Venasi ambacho labda amesahau kidogo.
Tumalizie ndio. Ya Parazes. Yeah.
Ni kingine ambacho anatakiwa wafanye, wamtafute kocha mwenye viwango.
Ndio.
Unajua kwamba ile ni timu kubwa, na timu kubwa inatakiwa iwe na kocha Wenye viwango, sio kwamba wanatafuta makocha wale makindakinda, na ndio maana wafiki mbali, kwa sababu kwamba wanakuwa wanalingana ushauri kocha anapotoa, kocha hana mbinu kiuhalisia, sio kwamba angetakiwa.
Ndio maana wafiki mbali. Ana mbinu. Ndio na umoja ameangukia kwenye makundi. Sasa tuko mbali sasa, tunaangalia robo finali mpaka sasa na wengine wameshakuwa kwenye nusu finali. Lakini cha ajabu barua yake imeagizwa pia kwa shirikisho. Ila kuna mwingine ambaye ameanguka Kimangomatu ambaye ni Asku. Asku naye pia bana, naye barua yake imepelekwa kwenye shirikisho. Kwa uchache sana Brother Ruben, hebu tuichambue hizo barua.
Sasa ndo kile tunasema kwamba shirikisho hawapo serious na kazi, kwa sababu tukiangalia barua ya T1 ni barua ambayo imeandikwa toka awali, lakini mpaka sasa haijatolewa majibu.
Yes.
Ina maana ni kwamba barua aliyoandika bwana ni kwamba walikwenda kulalamikia shirikisho baada ya kunyang'anywa pointi 3 zile na kunyang'anywa mchezaji wa timu, akasema kwamba inichezesha mchezaji wa Young Boys, wakakata rufaa kwenye Afren, lakini mpaka sasa hawajakaa mezani kusamba na Afren na huku ligi inaendelea
Okay. Yeah. Yes. Yaani hawajapewa maamuzi sahihi ya mchezaji ule.
maamuzi. So ikabidi waandike barua bodi, na ndani ya barua ile bwana amekwenda kushtumu shirikisho kwamba ni imegubikwa sana na rushwa na upendeleo wa maamuzi.
Na hivyo nahisi wamesema kwamba wangeomba wa staff sijui waachie madaraka kama sijakosea vile kwenye barua yao.
So wanachoomba wao kiuhalisia kwamba wanaomba kwamba waende kwenye uchaguzi, kwa sababu utawala huu umeshakaa muda mrefu, mpaka wamegusia lile swala la mwaka uliopita, mwaka wa 2020 au 22 hivi, kwamba mwenyekiti kauza kombe wa shirikisho dhidi ya timu ya Regideso, na yale yote waliyaandika kwenye barua yao kuonesha kwamba shirikisho hili limegumbikwa na rushwa na linaendelea kuwanyanyasa wao kama G1.
Kwenye uchaguzi ya. Yeah.
Na hivyo ni G1 ni moja kati ya timu ambazo ni wahanga wa unyanyasaji dhidi ya shirikisho.
Ndio. Ya shirikisho.
Hiyo ndo barua yao.
Venas, tuchambue kwa uchache sana kuhusu hizi barua na usijikite kwenye barua, jikite kwenye maneno ambayo yapo kwenye barua ile. Wamesema kwamba wanaomba uchaguzi ufanyike. Unahisi ni jambo la busara aidha na jambo la umuhimu na kutengeneza hamasa na furaha ya burudani hapa kambini Nyarugusu?
Mimi niseme tu ya kwamba ni haki wao kudai uchaguzi.
Ndio.
Maana na utakumbuka tu siku zote wahenga wanasema kwamba ukitawala muda mrefu inafikia kipindi watu wanaanza kukuchukia, au inafikia kipindi unaanza kutumia mkono wa chuma, maana watu wamesha kuchoka.
Yes. Watu wanakuchoka sasa. Yes.
Na utakumbuka kwamba mwenyekiti wa shirikisho mpaka sasa hivi muhula wake tayari umekwisha kwenda kumalizika. Na pamoja kwamba alikuwa akiendeleza ni kwa sababu uchaguzi haujakuwepo, lazima yeye aendelee kutawala ile sehemu. Na basi tu endapo tu viongozi wa matimu watakwenda kushirikiana wote kwa pamoja, naamini ya kwamba jambo la uchaguzi ni la muhimu sana kwa maana mambo inaweza kuwa mazuri endapo tu atakwenda uchaguzi.
Ndio. Ni la muhimu sana. Ila ndio hivyo bana, wachezaji wamefura, wamepanic sana wakihitaji uchaguzi kwa umuhimu sana ili kutengeneza na kuboresha soka la hapa nyumbani kambini Nyarugusu. Maoni yako ni muhimu sana ili kuboresha soka la nyumbani. Tugusie kwa kuparaza sana mechi ya mwisho iliyotamatika pale Baba Juma Sefu Stadium 1-0 Espoir na Sierra Leone, lakini tunzo zilipanwa jana. Hiki cha tunzo kupana kwenye mchezo mwingine, Venus, umelichukuliaje kwa upande wako?
Ama mimi niseme kwamba kwanza niweze kulaumu viongozi wa shirikisho.
Ndio.
Fainali kama fainali haiwezi kachezwa saa 11.
Yeah.
Maana inabidi fainali iwe inaanza saa 9:30 kwa saa 10. Maana ikifika saa 12 kamili wao wamepana vikombe, kila kitu kimemalizika.
Yes, imetamatika.
Lakini sasa mechi ile ilikwenda kuchezwa, kwanza ilikuwa ni mechi kubwa, pamoja na kwamba ni ya daraja la pili, lakini pia niseme tu ya kwamba viongozi wa shirikisho kwa kuweza kwenda kupana kombe kunako mechi nyingine inakuwa sio sahihi.
Sasa
Sio sahihi sana, maana utakumbuka tu ya kwamba fainali inapochezwa na hapo hapo ndipo kombe inakwenda kutolewa na kila watu wanakwenda kuridhika na matokeo yao.
tunzo zinatoka hapo hapo. Brother Ruben, chambua kwa chache sana kuhusiana na utoaji wa tunzo kwenye mchezo mwingine. Lakini nje ya utoaji wa tunzo kwenye mchezo mwingine, lakini mshindi wa pili hatujamuona katika tunzo hizo. Hem, tupe uhalisia.
Sio kwamba tatizo hili lilitokana na vurugu ambalo lilisababishwa na timu ya
Espoir. Sierra Leone.
Sierra Leone ambayo ni COEUR de Lion
Sierra Leone, yeah.
Kutoka ki
Sierra Leone.
K1.
Yeah.
Walikwenda kushambulia waamuzi pamoja na meza kuu na kuunguza vifaa vilivyopo pale pamoja na banda ambalo tulikuwa walikuwa wanalitumia pale, walilichoma moto mwanangu.
Ndio. Walichoma jana mwanangu tunaona mchezo najua sana isi.
Na tuliona mwenyekiti pale kwenye boda anatoka nduki, kwa sababu lote lili lilitokana kwamba tulisema toka awali kwamba ulinzi, ukosefu wa ulinzi ndio ilisababisha yale, kwa sababu jana ulinzi ulikuwepo, tumeona mechi vizuri licha ya purukushani ndogo ndogo, lakini mechi imeisha vizuri kwa sababu ulinzi ulikuwepo wa kuimarika kweli kweli.
Anakimbizwa yai. Ulinzi okay. Kwa utulivu. Kwa utulivu mkubwa. Yes.
Na Na ndo inatakiwa kila mechi ulinzi uwepo.
Wepo.
So kwamba lile bwana lilitokana na ukosefu wa ulinzi, fuyo lilitokea la kutosha, timu ile bwana itaadhibiwa. Na katika kuadhibiwa kwake ni kipengele ambacho kinasema kwamba timu yoyote itakayoleta vurugu uwanjani, kushambulia meza, kufanya nini, hiyo adhabu yake pale imeandikwa miezi 6 na faili ya 150,000 na kulipa gharama ya vitu vyote ambavyo vimeharibika.
Vimeharibika.
Ndo sheria inasema.
Nilishindwa kuelewa jana, mshindi wa tatu alipewa kiasi chake, lakini mshindi wa pili je, vile vitu vyake ambavyo vilistahili mshindi wa pili ndo alivikosa kisa fujo ile au vipi?
Yes.
Ndo sijaelewa hapo.
Mbo vile vinatakiwa vifidie nani kelele walioifanya pale, kwa sababu alifanya maafa mengi pale.
PPD.
Sio kwamba wanatakiwa kwanza waongeze hela, kwa sababu kuna gharama, tujue gharama vitu vilivyoharibika, kwa sababu kwamba hata tukiangalia kwenye tunzo kuna mchezaji bora tuliona hana mkono.
Mpaka ana mkono
Kombe lenyewe lina majeraha. Kwa sio kwamba zile ni gharama ambayo anatakiwa walipe. Kuna viti pale waliharibu.
Kombe limeungwa ungwa ili kuwa fresh.
Mipira ilipotea, vifaa pale, viti ambavyo vimeuzwa na Kasako vilichomwa moto pale.
Okay. Vilichoma moto ya.
Vile viti vyetu 6 pale vilichomwa moto, meza nini.
Yeah.
Kwa hivyo vyote ni gharama ambayo anatakiwa fanya nini? Walipe timu ya COEUR DE LION, afu wafungiwe miezi 6, mambo yaendelee.
Walipe. Mpaka sasa barua nahisi haijatoka COEUR DE LION kufungiwa, aweza kutoa maamuzi yote ile kuhusu mchezo ule kama sijakosea. Hivi ni haki kweli mpaka sasa masaa yamepita 48 mpaka sasa kujatoka hukumu yoyote ile kwa timu ambayo imefanya vurugu kama na ile? Kweli ni haki, Venance?
Mimi naona kwamba sio haki, na ndio kwa maana tunasema kwamba shirikisho wanakuwa na uzembe.
Ni uzembe mkubwa sana.
Kuna baadhi na sehemu ya kwamba wanawekwa uzembe kwa kulingana na nini na adhabu.
Ndio.
Pale tu endapo timu inakwenda kufanya makosa, kaeni chini kabla ya masaa 24 wahakikishe kwamba wanaandikia timu barua. Maana mpaka sasa hivi timu zote kambini hapa bado wanapigwa na butwa. Je, hii timu kutoka Kenya itapatwa na adhabu gani?
Na kwa nini ichukue masaa 48 adhabu haijatoka?
Je, inaweza ikasamewa? Aha, hiyo inaonekana kwamba ni uzembe wa shirikisho, maana kwa fujo ambao walikwenda kuzitoa pale uwanjani hazikuwa za kawaida.
Ndio.
Hazikuwa za kawaida, maana utakumbuka kwamba taarifa ambazo tulikwenda kuzipokea zilisema kwamba hata mwenyekiti wa shirikisho ameponea chupuchupu.
Ameumia, aliumia.
Hiyo ni kweli. Sasa unakuta kwamba na adhabu haiwezi kakawia, lazima adhabu itolewe tena kwa mkono wa chuma ili kuhakikisha kwamba timu zingine ziweze kwenda kupata funzo.
Mkono wa chuma, yes. Kwa hiyo wewe Venance unaungana wale wanaosema kwamba uchaguzi ufanyike?
Mimi naungana nao, maana unajua wana ukitawala muda mrefu lazima hata wengine wanaanza kukuchukia.
Brother Ruben, hem tupe uelewa wao. Wewe unaungana nao wanaosema kwamba uchaguzi upite au?
So kwamba kiuhalisia kama tunavyoongozwa na kanuni ni kwamba lazima uchaguzi uwepo, kwa sababu uchaguzi ndo wanasema kwamba uchaguzi ndo unamaliza ubishi.
Yes. Yeah.
Na kawaida mtu lazima muhula ukiisha unaachia ngazi, wengine wanapita.
Watu wengine watawale.
Kama una nguvu unagombea, wofu unapata, mwingine anabaki, ndo kawaida.
Yes.
Kwa hiyo kwamba tujifunze watu weusi, muhula wako ukiisha andaa uchaguzi, kwa sababu kwamba kizuri huwa hakitaki haraka.
Ndio. Okay.
Sio kwamba ukikaa muda mwingi madarakani, ukingangania sana madarakani, mambo mengi yanakuwa yanatokea, unachosha watu.
Mambo mengi unachosha watu katika uongozi wako.
Hata sisi tukikaa hapa muda mrefu, msikilizaji na mtazamaji atatuchoka.
Hiyo ni kweli.
Tutochoka, hatutochukua muda mwingi kwa kupenda kwako.
Yes.
Amini tugeukie mechi ambayo ilipigwa jana pale Sefu Stadium ambapo mechi itamatika 1-1. Dakika goli alijakawia, yani alijaishi dakika nyingi, yani likawa limetolewa na watu wa Dragon Mauzo. Venance, chambua kwa uchache sana. Mauzo ametoka kwenye mikwaju ya penalty.
Mimi niseme kwamba tuweze kwanza kuwapongeza Mauzo, maana ndio mara yao ya kwanza Mauzo kuvuka hatua ya 16 bora toka walivyounda timu yao mpaka leo.
Okay. Ndio. Yes, ila wamevuka kwa ushindi wa mezani.
Ndio wamevuka kwa ushindi wa mezani, na ndio kwa maana nimesema kwamba tuwapongeze.
Ndio.
Na mchezo ambao walikwenda kucheza sio mchezo ambao tulikuwa tukifikiria.
Yeah.
Tulifikiri kwamba RN atakuwa kwenye mteremko, maana RN ni timu kongwe, ina wachezaji wa kongwe ambao wana mifumo mbalimbali, wana kocha kongwe Stumai yuko pale, lakini sasa tulikwenda kutarajia kile ambacho hakikuwepo.
Ndio. Yes. Akikuwepo ya.
Na ndio kwa maana unakuta kwamba mechi ya jana ilikuwa ni ngumu kweli. Ukiangalia gisi Mauzo walikwenda kuzuia stafu yao ya beki yao pamoja na goalkeeper wao, wanatakiwa wapongezwe kwanza goalkeeper kwa kazi ambayo alikwenda kuifanya.
Amos. Yes, nahodha yule.
Maana utakumbuka tu ya kwamba Mauzo tuwapongeze pamoja na kuanguka, lakini pia tupongeze na timu ya RN kwa kufanya vizuri.
Ndio. Brother Venance, hebu tupe uhalisia. Unahisi mpaka waende kwenye mikwaju ya penalty walishindiwa wapi watu wa Mauzo wasipate ushindi wa dakika 90 ili wavuke?
Mimi niseme tu kwamba Mauzo ndio kile ambacho Ruben amesema.
Yeah.
Inabidi kwanza ku timu kama timu iwe na kocha kongwe.
Kongwe.
Maana ukiwa kocha kongwe una uwezo wa kwenda kumkaripia mchezaji na mchezaji akakusikia.
Lakini mpaka sasa Real Madrid pale nchini Spain, Madrid na kocha ambaye ni chipukizi, kocha wa siku hizi za kwetu Xabi Alonso.
Ni kijana yule, miaka 30 na kadhaa tu.
Na ndio maana wanasuasua ukilinganisha na wamzee Ancelotti.
Ndio ni kijana, lakini na yeye unaangalia unaona maturity inaenda wapi mpaka sasa hivi.
Utalinganisha kipindi cha Ancelotti na Alonso, hamna kitu.
Lakini Xabi Alonso amechukua kombe kihistoria kule Ujerumani, amechukua kombe kihistoria bila kupigwa mechi hata moja.
Yes.
Sasa timu imemshinda ile, ni timu kongwe, inabidi ipate kocha kongwe
Ameenda kwenye level za juu ambazo hazipo.
za juu. Hiyo ni kweli,
Brother Ruben, hebu tuambie mechi ilikuwa ya aina gani kwa upande wako siku hiyo ya jana?
Mechi bwana ilikuwa mechi yenye mvuto.
Yenye mvuto eh?
Kwanza ukilinganisha kwanza mashabiki wa Mauzo gisi wanavyokaa uwanjani, walisisimua sana.
Yeah. Simu ya.
Licha ya kupoteza mchezo, ni kwamba R1 walipata ushindi kwenye dakika za mwanzoni. Ndani ya dakika 3 tu Mauzo akawa ametoa lile bao.
Yeah, kama mtu alileta
So kwamba baada ya kutoa lile bao bwana, Mauzo alicheza kipindi 45 vizuri. Ilivyofika kipindi cha pili kile Mauzo walipotea kweli kweli. R1 walifanya nguvu kuonesha kwamba wao sababu ambao walioifanya kumuingiza Alliance, wana mchezaji R1 pale ambao ni Alliance, lakini hatukumuona DJ Zokora, hayupo, yupo nje kikazi.
Anto Alliance, yes. Okay.
Tulimwona Alliance bwana alikuja kuwapa mzigo sana beki ya Ala Mauzo, mpaka beki walishindwa kupanda, na golikipa wao alifanya vyema sana, kwa sababu kuna karibia bao 4.
Yeah.
Tunasema bao kwa sababu mabeki ndo walijitoa nyavuni, karibu ya nyavu
Nyavoni ya. Na kisheria mpira saizi unatakiwa uvuke wote ndo goal, lakini nikiwa nimepasua mstari hivi sio goli kikawaida.
wote imepasua tu, zilikuwa bao 4, tungehesabu 4.
Yeah. Yes.
Beki za Mauzo bwana walifanya kazi kubwa, hasa Dogo Zakaria, licha ya kushindwa mkwaju wa penalty, lakini alifanya kazi kubwa kwenye kipindi cha kwanza kila aliyokuwa mpira ukiwa golini.
Kazi ya ziada, yes. Ndio. Ndio.
Kipindi cha pili tena bwana aliyokuwa 2 zikiwa nyavuni, mwanangu. Ni kazi kubwa aliyoifanya jana.
Kazi ya ziada, kazi ya kiume sana.
yaani inabidi apongezwe.
Pongezi kubwa sana.
Apongezwe licha ya kushindwa mkwaju wa penalty, lakini alifanya kazi
Blaza Ruben, hebu tuambie kilichomsababisha R1 kwenda kwenye mapenalty na Dragon Mauzo, timu ambayo ni mpya sana. Lakini ukizingatia ni mechi ya pili ya R1 na Dragon Mauzo. Mechi ya kwanza ilikuwa ni pale Sevu Baba Juma Star Ano L3, yes.
Elo ya tatu.
L3 ndio ilikuwa mechi ya kwanza ambapo ilienda 0-0, mikojo ya penalty ndio iliamua watu wa RA kuvuka. Mechi ya pili tena 1-1, mikojo ya penalty ndio ikaamua. Hivi R1 na Dragon Mauzo kuna urafiki upi mpaka wawe naamuliwa na penalty?
Mauzo bwana ni wagumu mbele ya R1.
Ndio.
Si timu ndogo sana, kwa sababu kwamba licha kwamba aishakuwa mteja mara mbili, lakini kuna ugumu fulani mpaka kwenye mikwaju ya mapenalty ndo R1 anapata ushindi.
Timu ndogo. Ndio. Yeah.
So kwamba Mauzo bwana wanamfahamu R1.
Yes.
Sawa, na si mechi ya kitoto.
Ndio.
Kwa kwamba R1 bwana wasiwe na mazoea kusema kwamba Mauzo ni timu ndogo, kwa sababu kwamba ni timu ndogo kama vile kwa Makabe, kwa sababu Makabe ndo alimshenyeta vizuri.
Yes, alimkanyaga.
Kwa hiyo kwamba kwenye mechi hii bwana Mauzo walikuwa wanakuja wanajua wanacheza na nani, na walijituma sana.
Ndio.
Useme kwamba Mauzo walipata udhaifu sana pale katikati, kiungo wao katikati alikwenda kuchoka, na sababu aliyofanya Montana ambaye ni kocha wao pale katikati imekwenda kumponza zaidi, afadhali aliyetoka.
Alikwenda kupwaya. Afadhali toka.
Unaona hiyo?
Ndio.
Kwa sababu kwamba ndo maana R1 naye sababu aliyomfanya ilimpa nguvu, ndo maana mpira ulichezeka sana.
Ndio.
Golikipa mpaka alicheza mipira ambao kweli tunasema akiteleza kidogo, yani save zilikuwa karibia ya 4.
Alisave sana. Mchezaji bora wa timu ya Dragon Mauzo siku ya jana alikuwa ni Amosi, golikipa nahodha.
Alikuwa ni golikipa.
Alitetea kitambaa kabisa.
So kwamba ni timu ya kupongeza sana kwa mchezo alioonesha jana Mauzo.
Ndio. Tuzigeukie mechi za leo ambao ni Walinzi wa Maji na Club United. Club United tangu achukue kombe hatumuoni katika sehemu nzuri tangu apande kutoka daraja la pili. Tangu awanyang'anye D1 kombe mpaka leo hatumuoni kwenye eneo nzuri. Sijui shida iko wapi. Je, mchezo wa leo wa Club United na Walinzi wa Maji OA unaweza kuwa mchezo aina gani kwa upande wako?
Mchezo huu bwana utakuwa ni mchezo wa kufurahisha.
Yes.
Lakini navyoangalia mbinu za kocha waliotende kwanza kwenye Club United, kocha walionaye sasa anastahili kuwa kocha katika ile timu.
Nani Getre?
Gaitre ndo kocha na alikuwa mchezaji hatari sana wa D1, na ndo gisi mtu anavyotakiwa.
Mchezaji hatari sana D1 wa zamani.
Ukitaka kuanza kuwa kocha usijijilie sana kuwa kocha kwenye timu kubwa kubwa, na bado yeye ni kindakinda.
Ndio.
Alivyoanza kule na mpaka sasa hivi tunamuona yupo nafasi mzuri, anapambania timu, wachezaji wanamsikiliza vizuri na wanamuheshimu kwa sababu kwamba ameweka timu ile nafasi nzuri.
Yes. Yeah.
Kwenye timu ya nani ya Regideso bwana ni wabovu.
Yeah.
Licha ya kufika nafasi hii hawajafanya vitu vizuri.
Okay.
Kwanza hawana wachezaji wenye majina, na pia sana wachezaji wanaowatumia wengi sana wana mashoke kwa
Wana
Wana
lugha nyingine.
injury, wana
Wana
majeraha yani.
majeraha.
majeraha mengi. So kwamba watacheza kwa sababu ni imeshafikia, lakini hawapo wabora.
Karata yako.
Na Club United.
Umeenda kwa Club United. Karata yako.
Club United.
Mimi karata yangu naitupa kwa Regideso, maana ukiangalia Regideso ni timu nzuri.
Okay.
Pamoja na kwamba Ruben amesema kwamba hawana wachezaji wa kongwe na wachezaji tayari wana maenkaenka nini, inakwenda kuwasumbua, lakini seme tu kwamba endapo tu mechi ya leo kocha atakwenda kumwanza namba 9 wao Gile, hawezi kwenda kuanza hiyo sehemu, naamini ya kwamba atafanya vizuri, na endapo tu kocha atakwenda kumwacha nje atakuwa hajamtendea haki.
Yeah. Okay, yeah. Glenn. Yeah. Unahisi uzoefu unaweza ukafanya kazi? Maana Club United sio mzoefu wa hizi ligi, lakini ON ni mzoefu wa hizi ligi.
Hiyo ni kweli, na ndio kwa maana nimesema kwamba Regideso naenda kumpa karata.
Asante sana. Bana, joto la Afrika lipo sana huku CHAN ikisubiriwa kwa hamu kubwa, imebakiza siku 9 pekee ili mambo yakae sawa. Lakini Simba na Yanga bado vitimu vinaendelea kwa hali ya juu sana. Msemaji wa Simba Sport Club Mohamed Hali alisema kwamba watu wa Yanga wanasema sema tu mambo, wanapakapaka mambo ili waonekane wao ni wabora sana na kuleta uchonganishi kwa Simba Sport Club. Lakini msemaji wa Yanga Africans Ali Kamwe alisema ya kwamba hivi yeye anatakiwa aitwe Eli. Kwa kumalizia yani ni Elie Mpanzu, na akatoa ofa ya kwamba kila mtoto wote atakuwa na picha Elie Mpanzu ambayo yuko mazoezini mpaka muda huu, inabidi amwagizie picha hiyo, ana ofa ya M10. E bana, mambo ni magumu sana na sakata ni kubwa sana kwa upande wa Simba Sport Club na upande wa Yanga Africans. Ni wakati wa usajili mpaka sasa. Mimi ni Filson Munasi, ile Profesa Mosinite Mwamba Burudani. Tunatamatisha kipindi hiki kibabe mno. Kwenye meza yangu siku ya leo nilikuwa na brother Ruben upande wa kulia, lakini upande wangu wa kushoto nilikuwa na mtemaji madini hatari sana Venus. Usitoke mpaka pale baadaye sana. Asante.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.